Malkia Mfu na Mwanawe. Sehemu ya 4. Baada ya mwanamfalme Joa kuondoka kijijini, upepo wa ajabu ulipita katika kijiji chote na mara moja roho ya malkia ilitoka kaburini na kusimama. Kisha roho hiyo ikapita kijijini na kutoweka angani. Mfalme Lura alikuwa na furaha tele, akiendelea kusherehekea ushindi wake. Siku iliyofuata wazee walikusanyika katika kasri la mfalme kwa mkutano kama kawaida. Mfalme Lura alisimama na kuanza kuzungumza na wazee. Wazee wangu wema, nataka kuwashukuru sana kwa kunichagua kama mfalme wenu mpya. Naahidi kutumikia kijiji kwa amani, mzee mmoja akasema. Mfalme wetu, umezungumza vyema. Na mababu zako wakae nawe katika safari hii mpya. Mfalme alisema asanteni, na ninataka kutangaza kuwa namteua Bwana Okosi kuwa msaidizi wangu mpya. Pia atakuwa na jukumu la kusimamia kila kitu kinachoendelea kijijini. Mara moja wazee wote walianza kupiga makofi na kumpongeza Bwana Okosi kwa nafasi yake mpya. Mzee Okosi alisema, Mfalme wangu, utaishi kwa muda mrefu. Sijui nimefanya nini kustahili nafasi kama hii. Ninashukuru sana mfalme wangu. Wakati mazungumzo yakiendelea, ghafla wakazi wawili wa kijiji walikimbia hadi kasri na kupiga magoti mbele ya mfalme wakipumua kwa shida. Wakasema, Mfalme wangu, utaishi kwa muda mrefu. Tulikwenda mtoni kuchota maji, lakini mto umegeuka kuwa damu kabisa. Mzee mmoja aliuliza, Mna uhakika kuhusu hili? Walijibu, ndio, tuliona wazi kabisa. Mfalme aliuliza, Hili haliwezi kuwa kweli. Wanawake, mna uhakika mliona jambo hilo? Walijibu, ndio mfalme wetu. Mfalme alitaka kuona jambo hilo kwa macho yake. Muda mfupi baadaye, walinzi watatu walimfuata mfalme pamoja na wazee wengine kuelekea mtoni. Walipofika, mto ulikuwa umebadilika kabisa na kuwa damu kama walivyosema wakazi. Mfalme alipiga kelele. Hili si jambo la kawaida, tutafanyaje sasa? Tutafanyaje? Mzee Okosi akasema, Mfalme wangu, nadhani tunapaswa kumjulisha kuhani mkuu kwanza. Mfalme alisema hilo ni wazo zuri mzee Okosi. Nitafanya hivyo mara moja. Mfalme aliagiza walinzi wawili kwenda kumjulisha kuhani mkuu kuhusu tukio hilo. Walinzi hao waliondoka mara moja kama walivyoagizwa. Wakiwa njiani, roho ya malkia ilijitokeza mbele yao ikiwa na uso wa hasira. Walinzi walishikwa na hofu na kuanza kukimbia, lakini roho hiyo iliwapiga mara moja na wakafa papo hapo. Mfalme na wenzake walikuwa bado wanasubiri kurudi kwa walinzi hao, lakini hawakurudi. Mfalme alisema, Kwa nini walinzi wanachelewa sana? Walipaswa kuwa wamerudi sasa. Mfalme alituma walinzi wengine wawili kwenda kuangalia kinachowazuia walinzi wale wengine. Walipofika, waliona miili ya walinzi wakiwa wamekufa na vichwa vyao vikiwa vimetenganishwa. Walipigwa na butwaa na walitaka kurudi, lakini roho ya malkia ilijitokeza na kuwapiga na wao pia wakaanguka na kufa. Mfalme alizidi kuwa na wasiwasi kwani walinzi wanne hawakuwa wameonekana. Hafla, mkazi mmoja wa kijiji alikimbilia kwa mfalme na kupiga magoti. Mkazi huyo akasema, Mfalme wangu, nimewaona walinzi wanne wakiwa wamekufa chini na vichwa vyao vikiwa vimekatwa. Mzee Okosi akapiga kelele. Mababu zangu, nini kinaendelea? Nini kinaendelea? Mfalme akauliza. Walinzi wanne wamekufa na vichwa vyao vimekatwa, una uhakika? Alijibu, ndio mfalme wangu, nina uhakika. Niliwaona nilipokuwa nikirudi kutoka shambani. Mfalme aliamuru, niambie walipo, nataka kuona ikiwa hili ni kweli. Mkazi huyo alimpeleka mfalme kwenye eneo walipokuwa walinzi hao wakiwa wamekufa. Mfalme aliamuru miili yao irejeshwe kijijini kwa mazishi. Mfalme aliuliza kwa wazee wa kijiji, Wazee wangu, tumepokea ujumbe kwamba mto wetu umegeuka kuwa damu na sasa walinzi wanne wameuawa bila dalili yoyote. Nini kinachoendelea? Mwendelezo upo YouTube. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video mpya.